Maalum. Sasa hivi kinachofuata, mkuu wa wilaya anakuja kugawa vyeti kwa mshiriki au kwa washindi na kutupa mawili matatu, kuongea nasi kidogo ili tuweze kuendelea na ratiba. Na nimkaribishe au nimpe fursa hii Mama Kudura aje kumkaribisha mgeni rasmi.
Kutupa maneno mawili matatu kwa hichi ambacho umekiona na ziada ambayo utatupa kutoka kwako mkuu wetu wa wilaya, tutapokea kama watoto wako, na ziada ambayo utatupa bado tutaifurahia. Karibu sana mheshimiwa.
Furaha ya watu waliojaa hapa ilikuwa ni kupata burudani. Tumepata burudani na hata sasa tunapoongea inawezekana ikawa kero, watu wanatamani tuendelee kupata burudani. Sasa mimi na mambo makubwa mawili. La kwanza ni ujumbe kwa washiriki wote. Wote walioshiriki, kwangu mimi ninahesabu wote ni washindi. Kwa nini ninasema wote ni washindi? Wakitoka hapa leo, kila mmoja ataweza kufanya vizuri na kuonekana huko duniani kama ataendelea kuwa na jitihada. Niwaombe, mshindi wa sita ni muombe, mshindi wa tano ni muombe, mshindi wa nne. Tusikate tamaa, sasa ni wakati wa kuonyesha. Nafasi ya sita, ya tano na ya nne walitupa bahati mbaya, badala yake tunatakiwa twende tukapindue meza huko mbele ya safari. Lakini la pili, mimi ni waombe waandaji wa mashindano haya. Tulichokifanya ni kikubwa, na kama unavyoona halaiki hii, Wanatanga bado wanaona kuna sababu ya kuwa na shughuli hizi mara nyingi. Kujitokeza hivi kwa wingi inamaanisha tuna shida na kutaka mashindano kama haya. Tuwaombe, tukiweza hata tukafanya mara mbili kwa mwaka inatosha. Tukafanya mwezi wa sita, tukafanya na mwezi wa 12. Lakini pamoja na hilo, ni waahidi kwa mwakani tutapokuwa tunaratibu shughuli kama hii, ni vyema tukashirikiana, tutafute wafadhili wengine ili tukaongeze kidogo na ukubwa wa zawadi. Tusijifungie wenyewe, wapo watu wenye uhitaji wa kudhamini shughuli hizi. Kikubwa ni sisi wenyewe kushirikiana na kuwatafuta. Mwisho niwatakie kila la heri, naamini tutaendelea na burudani hapa. Mwanzo nilikuwa ninatamani kwenda na mimi kuburudika, lakini nikaona kuwa nikienda inawezekana ikawa ni dalili moja ya kampeni, na ndio maana nikashindwa kwenda. Lakini saa hizi najua ni muda mwafaka ambao wote tutacheza. Sasa naomba basi baada ya hapa basi tuburudike, na mimi mwenyewe nitakuwa hapo katikati. Basi baada ya kusema asanteni sana kwa kunisikiliza.